Akiongozwa na Roho. Ndipo Yesu alikwenda nyikani, Shetani alimjaribu kwa muda wa siku 40. Yesu alikaa bila chakula, Shetani akamwambia ageuze mawe yawe mikate. Toka Yordani Yesu alikwenda akiongozwa na Roho. Ndipo Yesu alikwenda nyikani, Shetani alimjaribu kwa muda wa siku 40. Yesu alikaa bila chakula, Shetani akamwambia ageuze mawe yawe mikate. Yesu akamwambia Shetani, imeandikwa, hatuishi kwa mikate pekee, bali kwa neno la Mungu. Yesu akamwambia Shetani, imeandikwa, hatuishi kwa mikate pekee, bali kwa neno la Mungu. Mara ya pili Shetani akamjaribu, akamuinua angani, na kwa makini akamuonesha mambo yote ya dunia. Akamwambia yote amepewa na anaweza kumupa yeyote, na anaweza kumupatia Yesu akiweza kumuabudu. Mara ya pili Shetani akamjaribu, akamuinua angani, na kwa makini akamuonesha mambo yote ya dunia. Akamwambia yote amepewa na anaweza kumupa yeyote, na anaweza kumupatia Yesu akiweza kumuabudu. Yesu akamwambia Shetani, imeandikwa, abudu Bwana Mungu wako, kamtumikia pekee. Yesu akamwambia Shetani, imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako, kamtumikia pekee. Mara ya tatu Shetani hakutosheka, akampeleka Yerusalemu juu kwenye munara wa hekalu, akaanza kumudhihaki. Ndipo akamwambia, imeandikwa, Mungu atawatuma malaika, watakushika na utaumia, hivyo basi jitupe chini. Mara ya tatu Shetani hakutosheka, akampeleka Yerusalemu juu kwenye munara wa hekalu, akaanza kumudhihaki. Ndipo akamwambia, imeandikwa, Mungu atawatuma malaika, watakushika na utaumia, hivyo basi jitupe chini. Yesu akamwambia Shetani, imeandikwa, usimujaribu Mungu wako. Shetani akatoroka. Yesu akamwambia Shetani, imeandikwa, usimujaribu Mungu wako. Shetani akatoroka.